Kuua demokrasia. Ni kwa nini tunaua demokrasia? Kila atakayeshindwa ataingia barabarani afanye maandamano apate nusu mkate. Kwa hivyo tumeonelea mpinzani abaki mpinzani, awe na mikakati kuikabili serikali kisheria namna gani watekeleze zile ajenda zao.
Na polisi mjini Kitale wamezuia waandamanaji kutoendelea na shughuli zao hii leo mjini Kitale. Waandamanaji hao waliotarajia kujiunga na maandamano yaliyoandaliwa na muungano wa Azimio One Kenya kila Jumatatu na Alhamisi walirushiwa vitoza machozi na kuzuiwa kuingia mjini na polisi. Polisi hata hivyo walianza kushika doria mapema Jumatatu na kuweka vizuizi kama ishara ya kutokubali maandamano kwenye mji huo. Walipiga doria kwenye magari na vilevile kulikuwa na maafisa waliokuwa wakishika doria kwa miguu. Makumi ya waandamanaji, mtazamaji, ni kwamba walibeba mabango yaliyoandikwa jumbe za mahangaiko ya hali ngumu ya uchumi na vilevile kubeba sufuria tupu, labda kuonesha jinsi Wakenya wanavyohisi njaa. Hata hivyo, waandamanaji wameahidi kuendelea, mtazamaji, kuandamana ili kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha.
Hii maandamano ni haki yetu. Sisi wametunyanyasa maneno ya CBC, pesa imekuwa bei ghali, watoto shule waendi, chakula hapa hivi hatukuli.
Uchumi iko juu. Sisi ni wamama inalea watoto yatima, na sisi hezi kuafford unga peke yake.
Nataka niambie IG Koome, wewe ndio juzi umeappointiwa, wewe ni appointee. We are Kenyans, we are votes, we are stakeholders, we are shareholders. Maneno ya kutisha Raila Amolo Odinga must come to an end.
Kidogo mtazamaji, tuachane na maandamano ya humu nchini, tuangalie katika rubaa za kimataifa. Na waandalizi wa maandamano ya kupinga ujenzi wa mapipa ya kuhifadhi maji nchini Ufaransa wamekashifu matumizi ya nguvu dhidi ya waandamanaji kutoka kwa maafisa wa usalama nchini humo. Maandamano hayo ambayo yamekuwepo